Mimi naitwa Leskari Sanare, ni mwananchi wa Nadokati. Kwenye hiki kivuko ambacho tunajenga kwa siku hii ya leo, tuna changamoto. Kwanza, mtaa wetu una makorongo nyingi sana ambao unakuta watoto wanashindwa kuvuka. Tumefanikiwa kujenga kivuko kule kwa Noa kwa jitihada na michango zetu ambazo tulikuwa tumejichanga changa, na serikali kwa kweli ametuunga mkono kidogo, na akaja hatimaye yake akaja akatupa mchango, tukawa tumemaliza ile kivuko. Lakini kwenye hiki kivuko wananchi baadhi wamejitahidi kidogo, wamechanga changa kidogo, lakini tunaomba serikali nao watuunge mkono ili watuwekee makalavati, alafu tutafutie magurudoza kuweza kukangua hii barabara iunganishe.
Kwa majina yangu naitwa Simon Mesiaki Levoso, ni mwananchi, ni mkazi wa hapa. Ila ningeomba serikali watusaidie, watuunge mkono, kwa sababu kivuko imekuwa ni ya siku nyingi. Pia nafasi hii ilishachukuliwa mtoto wa shule hapa, tukajitahidi tukamnasua. Kwa hiyo ningeomba serikali kwa nafasi hii ya wananchi, hii ni nguvu zetu, tunaomba ituunge mkono ili tuweze kufanikisha kazi hii. Na mimi hapa nafurahi kwa sababu hapa tumeungwa na diwani wetu na mwenyekiti. Sasa tunaomba nafasi ya serikali itusaidie. Mimi sina mengi zaidi, ila ningeomba kazi yetu tusaidiwe, maana hapa tunakwama. Kwa mfano sasa hivi tungeomba serikali atupe greda itufungulie njia, maana njia iko wazi, ila kuna miti, kuna nyasi. Na pia hii kazi kwa uendelevu huu tungepata moyo ili serikali ingefungua kwa greda hii nafasi, sisi tungejitolea hata zaidi kufanya kwa mikono, kwa sababu watoto wakitaka kwenda shule wanazunguka kwenye ile kivuko anoa kule kama kilomita 1.
Mimi naitwa Amani Levayo Misule. Mimi naitwa Amani Levayo Misule. Kwa kweli hapa tunapambana, tunajichanga jichanga sisi kama wananchi ili tuweze kuvuka hapa, kwa sababu tunapata changamoto sana ya kuvuka wakati ya mvua. Kwa kweli hii kivuko hii ni mbaya sana, inaponyesha watu hawavuki kabisa. Kwa hiyo tukaamua kuchanga changa sisi wenyewe ili tuweze kupita hapa baadaye. Tunaomba serikali itusaidie, hasa hasa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tunaomba atusaidie ili tuweze kupita hata mwaka huu kutujengea hapa.
Majina yangu naitwa Frank Saigura Mole, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Nadokati, kata ya Murieti. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku pekee na ni siku furaha kwangu kwa kufanya kazi hii ya nguvu za wananchi, nguvu za umma ambazo leo tunaenda kujenga daraja hili kwa ajili ya kuweza kuvusha watu kwenda kwenye ng'ambo nyingine ya pili. Nipeleke shukrani zangu kwa wananchi wa Nadokati pamoja na baadhi ya wadau walioweza kutusaidia kutuunga mkono kwa kiasi hiki ambao leo tunaenda kufanya kazi hii, ambao ni diwani wa kata ya Murieti, kwa kutusapoti, kwa kutupa material, baadhi ya material ni hapo kama vile mchanga na kokoto, na pia kutudhamini eneo ambalo tunaenda kuchukua simenti. Kwa kweli ni sehemu ya kujivunia kwa sababu tuna mheshimiwa diwani anayejali watu. Lakini pia changamoto hazikosekani kwa upande, kwa sababu kata yenyewe ni kubwa. Ya wananchi wangu wote wanaoonekana hapa, kwa sababu wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, wakaja tukaungana, tukawa tunaimba nyimbo moja kwa ajili ya kutengeneza kivuko hiki ambacho ni cha nambari Loilole kwa ajili ya kunufaisha watu katika mtaa huu wa Nadokati, kanda ya kaskazini. Kiukweli mtaa huu ni mtaa ambao umeserereka, lakini korongo hili limevuka, limetoka kaskazini mashariki linaenda mpaka Embararwe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wananchi, ukijaribu kuangalia wananchi kwa ujumla, wako upande wa kushoto, upande wa magharibi, kiasi ambayo wakitaka huduma lazima wavuke korongo. Na eneo hili nimeshakuwa ni korofi. Siku za nyuma kwenye mwezi wa 12 kuna mtoto kwenye hizi mvua za vuli zimemchukua mtoto katika eneo hili. Ni bahati ya Mungu tu, ni mzizi ndio ilimzuia mtoto, angeondoka na maji. Kwa hiyo tunachoomba, kilio chetu, naomba serikali ya mama yetu Samia, na tuna imani kwamba mama yetu Samia, serikali yenye sikivu, aweze kutusaidia ili kwa ajili ya kutengeneza barabara hasa za ndani na kivuko hiki kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha au kuvusha wananchi wake.
Tunaomba serikali inayoongozwa na Mama Samia tusaidie jamani, akiwepo mkurugenzi, injinia wa jiji, meneja wa TARURA atusaidie na wadau wengine wote, kwa sababu hizi kazi bado hatujapata nguvu ya serikali, ni nguvu ya wananchi kiungana na mheshimiwa diwani. Tunaomba serikali itusaidie hasa katika hizi mitaa ambazo ziko pembeni mwa Arusha mwa mji, kwa sababu ni sehemu ambayo tunaishi na wananchi wengi, lakini changamoto inayotusumbua ni barabara sana, kwa sababu hizi mvua za vuli zilizonyesha zimeathiri sana, unakuta wananchi wanakosa huduma kwenye ng'ambo ya pili.
Kwa majina naitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet. Leo tuko mtaa wa Nadokati, nafanya kazi tukishirikiana na wananchi wenzangu tukijenga kivuko cha Nambari Road. Hichi kivuko imekuwa ni changamoto sana kwa wananchi, hawawezi kwenda barabara ya Nadosoito, lakini pia hawawezi kutokea mashariki. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Imekuwa wananchi wakiteseka sana. Tunavyoona ni korongo kubwa sana, wananchi hawawezi kutoka wala kuingia. Ikitokea kipindi cha mvua inanyesha, lakini tulichokifanya hapa tumeweza kukaa na wananchi tuone kwamba tuanzishe kujenga kivuko hichi kwa kutumia nguvu ya wananchi, na baadaye ikawa bahati nzuri Mungu ametusaidia, niweza kuleta kokoto mende mbili hapa, lakini pia nikaleta na mchanga ambaye ndo inafanya kazi hapa. Mende mbili ya kokoto tumepata pia kwa kutumia wadau mbalimbali ambaye nimewatafuta nikaweza kuweza kuleta eneo hili, lakini hizo kokoto hiyo ilikuwa tujenge kivuko cha Noa, wakati baadaye hiyo kivuko tumeweza kuja kutengenezewa na watu wa TARURA kwa kutupatia milioni 53. Sasa leo hapa sasa tumeona kwamba tujenge hichi cha pili ambaye inaweza kuwasaidia wananchi wa eneo hili ambaye hawana sehemu ya kutokea wala kuingia. Na hapa tunafanya kwa kutumia nguvu za wananchi, lakini pia tumemshirikisha mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, mchango wake akasema yeye atatusapoti kwa shilingi milioni 5 ili tuhakikishe kwamba kivuko hii imeweza kukamilika. Lakini tumeenda TARURA, tumeweza kuomba pipe culvert zile kubwa na wametupatia pipe culvert 6 ambaye baada ya kumimina hii hapa chini tunaenda kuzileta kwa ajili ya kuweka juu, alafu tunamimina kwa juu. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kivuko inaenda kukamilika bila shida yoyote. Sasa wananchi wanaipata kwa sasa, wanapata adha kubwa sana ya changamoto ya kutoweza kutoka. Kwa mfano, nyewe wenyewe ni mashahidi, mmeona kwamba barabara ya kutoka hapa hamna, na ndio njia pekee ambaye hapa ndio ilikuwa barabara, lakini imeshindikana kutokana na korongo ilivyojitokeza hapa ikashindikana. Lakini wakienda upande wa mashariki hawawezi kutoka. Kwa hiyo adha kubwa ilikuwa watoto wanashindwa kwenda shuleni, shule ya sekondari Kinana, lakini pia na shule ya msingi Nadosoito, lakini pia na zahanati ya Tera Nadosoito hawawezi kufika. Ukiwa kipindi cha mvua mtu anaweza akaugua usiku anashindwa hata kuwaishwa kituo chetu zahanati ya Tera, kwa hiyo ya Nadosoito. Kwa hiyo adha kubwa ilikuwa wanapata changamoto kubwa sana, lakini kipindi cha mahitaji mbalimbali kwenda mjini Mrombo, kipindi cha mvua wanaweza kushindwa kufika. Hata leo mvua imenyesha, maji ilikuwa imepita korongo maji mengi sana, na haijanyesha hata mvua kubwa, lakini unaona kwa uhakika kwamba maji yanavyopitisha korongo hili inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo adha kubwa ilikuwa wanaipata, na ndio maana wamepata mwamko wa kutosha. Vijana wetu wa Toyo hao wote ni vijana ambaye kazi yao sana, ajira yao ni wanaendesha pikipiki, bajaji. Walikuwa wanateseka sana. Walivyoona tumeanza kazi hii, kwa kweli wamefurahia, na ndio maana wamekuja kufanya kazi kwa kujitoa, na hakuna mtu analipwa hapa, wanajitolea tu kuhakikisha kwamba barabara inaenda kupitika. Kwa hiyo ombi langu kwa viongozi wetu, hususan mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, kuna ahadi yake ya milioni 5 ambaye ameahidi, na naamini kwamba saa yote anaweza akaingiza kwenye akaunti ya ili tuweze kutoa ili tumalize kazi hii ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Lakini pia tuwaombe wadau wengine waendelee kujitoa, tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya maendeleo kwenye maeneo yetu, sababu vivuko ni vingi. Ukienda kwenye korongo hii ukiamua kujenga vivuko ni vingi sana, sababu watu wengi wako huku na kila sehemu kuna ukanda wa watu wapo. Kwa hiyo tukimaliza hii tutahama mtaa mwingine na maeneo mengine, sababu hapa ni cha pili sasa. Kuna cha kwanza tumeshajenga, lakini ukienda mtaa Mbararua na yenyewe kuna korongo kubwa tu ambaye na hili linaipita na wananchi wanatoka kule kuja kwenye mahitaji mbalimbali kama sekondari Kinana ya msingi Nadosoito na zahanati ya Nadosoito.